Hedaru 2020, tumaini litokalo jikoni. Ninamshukuru sana Mungu kwa siku hii nyingine ya leo aliyotupatia, ambayo kwa rehema zake analo neno ambalo anatukumbushia, kwa sababu hakuna jambo lolote jipya chini ya jua. Ni kwamba yote ni rehema zake ambazo alishatupatia siku nyingi. Wanasayansi wanakuja lakini wanapita kule ambako Mungu alishatuelekeza, na kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Hedaru 2020, nina sababu zote za kumshukuru Mungu tena, kwa sababu tuko Hedaru na sio sehemu nyingine yoyote. Nina sababu nzuri sana ya kuwashukuru watu fulani katika maisha yangu, na hao ikiwepo ni pamoja na marehemu wazazi wangu ambao wanatoka katika wilaya hii. Marehemu baba yangu David Paulo Kilonzo na marehemu mama yangu Eliza Shogolo Kilonzo, yeye akitokea kule Chome. Lakini pia ninapenda nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya influence aliyokuwa nayo marehemu babu yangu Mchungaji Paulo Saburi Kilonzo. Hawa watu wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Lakini sio hilo tu, wako watu ambao wako mpaka sasa hivi ambao wananifanyia mambo makubwa, na hao kwa maombi yao na kwa msukumo wao na kwa yote wanaonifanyia ninaendelea kubarikiwa sana. Mama yangu mpenzi Ined Muze pale Usariva ulipo, Mungu akubariki sana. Na shangazi yangu akiwa Mombasa, Ruth Saburi Osaho, ni watu muhimu sana kwangu ambao hata nikisimama hapa dunia ikibarikiwa, lakini inarudi nyuma mpaka kuwakuta na wao pia. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Dr. Muze Marekani mahali alipo, mchango wake ni mkubwa, unakwenda dunia nzima. Kuna wengi, mzee Maita, wako wengi, lakini pamoja na ndugu zangu na nyie wote mnaoniombea. Haitakuwa vema ninyamaze bila kuwashukuru Sovavi ambao wako Hedaru. Ninawataja kwa sababu formula zote ninazofundisha nitawaachia wao. Mchango wao katika kukamilisha masomo hao ni mkubwa mno. Na kwa hiyo, kwa sababu ya watu wote wa mkoa wa Kilimanjaro na training zote zinazotakiwa kufanyika kuanzia sasa, nitawaachia Sovavi Lifestyle Center. Sovavi, mbarikiwe sana. Lakini pia wako wengine Spanish Tiles waliona sio vema mimi nizungumze, ila walitaka nitende. Kwa hiyo ni vema niwashukuru sana, mbarikiwe mahali mlipo. Na leo tutazungumza kuhusu boga, mmea au tunda lenye mapishi zaidi ya 100. Kiwandani limo, majikoni yamo, na ni kitu cha maana sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, ukiitwa mama wa nyumbani, naomba uone jiko sio mahali pa kuacha house girl. Hapa kuna hazina, haleluya. Hapa kuna hazina, liko tumaini kubwa ambalo liko jikoni. Na sasa hivi ninataka kutengeneza juice ya boga. Hii boga ni bichi, na kwa hiyo nitatengeneza juice ya boga bichi, na mimi nitaweka tu tende kidogo kama sukari, na pia nitaweka tangawizi kiasi kidogo tu, na vitu vingine nitavielezea kwa kadri tunavyoendelea. Boga kisayansi na kibiblia ni tunda, kwa sababu Mungu alisema, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu, na kila mche utoao matunda yenye mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Kwa hiyo matunda yenye mbegu. Kwa hiyo kisayansi pamoja na kibiblia, boga ni tunda. Unaweza ukaweka nanasi au chungwa au limao au vyote. Unaweza ukaweka juisi ya miwa. Unaweza ukawa mtundu jikoni Ili mradi tu familia yako iweze kula kitu chema, kitu kizuri, kitu kitamu, kitu boga bichi, na hii imesheheni virutubishi vya kutosha. Boga ni chakula chenye heshima sana Amerika ya Kaskazini na Europe, na kuna sherehe zao wanazoziita za Thanksgiving na za Halloween. Boga ndiye mfalme wakati huo. Sema tu sijui kwa nini sisi tuko vile tulivyo. Mgeni aje nyumbani umpe boga ikoko. Yaani mgeni mpaka aje kwako umpe ikoko itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini ngoja nikwambie, hii kitu ukaitwanga, angalia jinsi ilivyo na utamu wake ndivyo ulivyo. Lakini afya na uzima vimejaa. Hii rangi ni tajiri, rich. Na hii kitu ngoja nikwambie, ni kwa sababu tu tunasahau. Lakini kama tungalikumbuka, mtoto mdogo alipewa boga ili aweze kupata makuzi mazuri. Boga ni mahiri kwamba tunaweza tukalichemsha kama lilivyo. Tunafanya makosa tukitupa mbegu, kwa sababu katika mbegu unaweza ukakamua mafuta, na katika mbegu unaweza ukasaga tu kama kawaida, na wewe ukapata unga wa mbegu za maboga. Nimekuambia kuna Mmasai mmoja hatari sana. Huyu Mmasai anafungasha kiwango na quality ya supermarket. Lakini kana kwamba haitoshi, huyu Mmasai anafungasha kitafunio kidogo tu. Yaani ukiwa umekaa, badala ya kutafuna chocolate au kutafuna vitu vya watu vilivyokuja na meli vya kigeni, unatafuna zako hivi kwa afya yako. Wanaume, ikiwa hautaki kukutana na matatizo ya tezi dume, pendana na mbegu za maboga. Zimejaa zinc, zimejaa omega, kile ambacho kinachotakikana ili usiwe na tatizo la tezi dume. Lakini sio hivyo peke yake. Kutoka hapo niko na mwanadada ambaye anaita Alanas, ni mwanafunzi wangu. Yeye anachukua boga kama lilivyo na analitendeka, analisindika na linakuwa unga. Kwa hiyo huu ni unga wa boga lenyewe. Boga ni tunda la msimu, kuna wakati linapotea. Hili sasa unaweza ukaliweka kwenye juisi zako zote, juisi ya chungwa, juisi ya karoti, juisi ya embe, bichi kama bichi wake, lakini limetengenezwa kwa namna nzuri sana. Hii ni unga wa boga. Kuna ile mbegu nyeusi ni hii hapa. Lakini ngoja nikwambieni, kwa sababu wakati sisi wengine tukiwa tunaangalia kwa macho tunaishia tu kwenye boga, wengine wanatengeneza boga bata, yaani kama ile siagi ya karanga, wengine wanatengeneza siagi ya mbegu za boga. Haleluya! Nimewaambia ina mapishi mengi, lakini pia unaweza ukatengeneza keki ya boga bila kuweka ngano, unga wa ngano, na ukauza na ukaandika gluten free. Ukishaandika neno gluten free kwamba haina ngano, ngoja nikwambie bei inaenda kule mlimani. Huu ni mkate wa boga. Yaani hizi ni waffles, unaweza ukatengeneza chapati, mandazi, keki, biskuti. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukaenda unavyokwenda. Unaweza ukatengenezea masala za aina nyingi. Lakini ndani ya boga kuna nini? Ndani ya boga kuna lishe. Haleluya. Unavyoliona limesheheni hii rangi iliyoiva, sio rangi maneno. Hii ni rangi, ni lishe. Kuna kitu kinachoitwa beta carotene ambayo kikiingia mwilini kinageuka kinakuwa vitamin A. Tunajua kabisa kwamba vitamin A ni muhimu kwa macho yetu. Vitamin A na vitamin C pamoja na B2 pamoja na vitamin E na kitu kinachoitwa folate ambayo ni B9. Iko na madini, iko na madini ya potassium na copper na manganese na iron na magnesium, ina phosphorus, zinc, lakini pia ina protein. Boga lina uzio joto kidogo. Kwa hiyo mtu ambaye yuko na tatizo la sukari au ambaye hataki mawanga mengi anaweza akashindia hapo. Na ukitengeneza likiwa juice kama hii, excellent. Lakini pia ina nyuzi nyuzi, na kumbuka nyuzi nyuzi zinakomba mafuta mwilini, lakini zinasaidia kuregulate sukari kwenye mwili na zinasaidia upataji wa choo mzuri sana. Hili boga unavyoliona na rangi zake hizi zina kemikali mimea ambazo Hizi phytochemicals huondoa kemikali zururaji zinazoharibu kuanzia ubongo wetu mpaka viungo vyetu vyote vya mwili. Ni kemikali zururaji zinazotuletea saratani, zinatuletea magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa ni vitu vizuri sana. Hii inaondoa visababishi vya vyote vinavyoleta magonjwa ya moyo pamoja na saratani. Hizi kemikali mimea pia ina kitu kinachoitwa alpha carotene na beta carotene. Pia kuna kemikali mimea zingine, na hizo kazi yake zinayeyusha. Yaani kwa sababu wanadamu wote tuko na vile visababishi vinavyotuletea saratani, basi hizi kemikali mimea zinayeyusha vile visababishi vya saratani. Ni chakula kila mwanadamu, kila mtu, mtoto na mgonjwa na kila mtu. Ni kitu kizuri kwa ajili ya ngozi. Lakini unajua tunapopigwa na mionzi ya jua inatusababishia ngozi zetu zinawezekana zikapata uwezekano wa kupata saratani ya ngozi. Hasa zile kemikali mimea zilizoko hapo zinatuondolea vile viashiria, vile visababishi vya saratani ya ngozi. Na sio hivyo peke yake. Hiki kitu unavyokiona na rangi yake kinapandisha kinga mwilini. Magonjwa yote tunayapata kwa sababu kinga zetu ziko chini. Ukipata mafua ni kwa sababu kinga yako iko chini. Ukipata kikohozi, ukipata TB, kinga yako iko chini. Hata ukipata malaria, kwa sababu tunao askari ndani wanatakiwa kutupigania. Sasa we kila saa unapata malaria, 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 ina maana kinga yako iko chini. Kitu boga. Haleluya. Kwa kinga zinapanda. Ni kwa sababu tu tunasahau asili yetu jamani wa Tanzania. Tunasahau, tunajisahau. Tunapenda na kuona ufahari kula vyakula vya kigeni, lakini tunalo boga chakula chetu cha Tanzania ambacho ungekula mbegu zake ikakusaidia sana, na pia ukala boga lake likawa ni chakula mwilini. Na sio hivyo tu, kuna kitu kinachoitwa beta carotene, vitamin A na vitamin C. Kazi yake mwilini pamoja na kazi zingine, lakini zinasaidia ongezeko la askari kinga. Ndani mwetu wako soldiers, wako askari. Hao wanatupigania dhidi ya virusi na maparasite na mabakteria na mavamizi yoyote. Wale askari wanazalishwa, na ukijikata kidonda kinapona haraka. Hiyo ni kazi ya boga. Ina maana kwamba ukiwa na tatizo la moyo ni kwa sababu kuna uchakavu umeupata. Kuna magonjwa ya uchakavu wa mwili na moyo, shinikizo la juu la damu na mshtuko wa moyo au kiharusi ni miongoni mwa matatizo yote yanayoandamana yote na uchakavu. Sasa mpango mzima uko kwenye boga. Kumbuka ina vitamin E, ina kitu kinachoitwa lutein. Kuna kitu kingine ambacho ni vitamin A. Hayo yote yanaimarisha na kuongeza moyo. Unajua moyo hauna mifupa, kwa saa zote tu inakwenda namna hii, inakwenda namna hii. Sasa ule moyo unapokwenda namna hii, ili usichoke na ile muscles zake zisitanuke, unahitaji boga. Hebu sema boga. Na kwa Kipare tunasema ikoko. Hebu sema ikoko. Hiyo ndio vyakula vya nyumbani. Unapika maharage, unapika nkwasha, unaweka ikoko. Unapika makande na kibulu, unaweka ikoko. Tuliachia wapi hizo tamaduni wa ndugu? Tulifanywa nini? Uchakavu wa mwili na mirija ya damu yake yote inakoma inapokutana na ikoko. Ikoko. Boga inasaidia sana kwamba unapokuwa na mpango wa kupunguza uzito, basi unatumia boga. Boga ni chakula chenye uzio joto kidogo, yani na maana ina calories kidogo. Kwa hiyo unapolitumia lile linasaidia. Kwa hiyo lina regulate kisukari vizuri sana. Nyuzi nyuzi za boga zinasaidia kwenye mambo yote ambayo nyuzi nyuzi zinasaidia. Kuanzia kwenye mmeng'enyo wa chakula, chakula kinameng'enywa haraka. Na kwa hiyo inaondoa uchafu mwilini haraka. Yaani wewe ukiwa una shida kwamba unapata choo kwa shida, bado boga linamaliza shida zako zote. Kumbuka unapotafuna mbegu za maboga, kumbuka na zile maganda zake utafune, maana zile zimesheheni vitu vizuri sana. Na kwa sababu inapandisha kinga na kuondoa kemikali zururaji, basi boga linasaidia sana saratani ambayo imekuwa ni tishio sana katika nchi yetu. Tuna shida na saratani, saratani ya tumbo, saratani ya matumbo, saratani ya macho, saratani sasa hivi inashika kila kona.
Lakini visababishi vya saratani vinawezwa na boga. Yaani nilichojifunza mimi ni hivi. Vyakula vyote Mungu alivyotupatia, vyakula vile tukivila kwa usahihi, vile vyakula ni kinga ya magonjwa. Haleluya. Yaani Mungu alitupatia kitu ambacho kinaweza kutusaidia. Kuna kemikali mimea humu ndani, phytochemical inaitwa carotenoid. Carotenoid imehakikiwa kwamba unapoila inaondoa visababishi vya saratani katika maeneo ya mafuta ya mwili wako, na katika kongosho, na katika koo, na katika matiti, saratani ya matiti. Kwa inatusaidia sana hili boga. Na hiki kitu hiki boga, kwa namna yoyote utakavyokula itasaidia sana kwamba potassium na vitamin C ziukinge moyo wako na uchakavu, na kwamba moyo ufanye kazi. Wewe ukiwa mzee, moyo wako ni kijana. Yaani moyo wako unaendelea kuwa mzuri kwa sababu ya zile potassium. Watu wengi wanashauriwa kula vyakula ambavyo viko na potassium. Zinaondoa mafuta mabaya mwilini. Beta carotene zinasaidia kwenye ngozi yako. Ina kemikali mimea inayolinda ngozi isichakae. Umri unaenda lakini uso, ngozi yako inakaa tu vizuri. Ukitengeneza juisi yake inakaa ni kitu kizuri. Vyakula vingine, kuna mavyakula ya kubeki, pai. Unatengeneza pai za maana ambazo zimetengenezwa kwa boga. Boga inatengeneza huo mkate ambao kama nimewaonyesha hapo, pamoja na supu yake. Ninatamani nikukarimu hii supu kidogo ili huenda ukatamani kulia na mkate. Haleluya. Sasa ushaona mtu ambaye anaonyeshwa kitu lakini anaona kwa macho. Haijawekwa rangi yoyote rafiki yangu, imewekwa tu ndelema. Hebu angalia kitu hicho. Angalia kitu hicho. Yaani angalia kitu hicho. Fananisha na chai yako yoyote, fananisha. Hebu angalia kitu hicho. Yaani kuna vitu tuko navyo, vitu vya maana, vitu mbaraka ni pamoja na hii kitu hii. Kwa mfano, ukipewa kitu ambacho kimekaa namna hii, ukapewa na mkate wake, ukapewa na mbegu zake, ukapewa hata na keki yake, ondoka nenda shamba, ondoka nenda kokote unakoenda, umeheshimiwa, umebarikiwa, lakini umekingwa na maradhi, umekingwa na uchakavu. Miaka inaenda tik tik tik, lakini baba uko vile vile, mama uko vile vile, na bado uko na afya njema. Mungu na atufungue macho.